Ni miaka 10 ya taasisi ya utafiti wa kilimo TARI. Ni leo tumeanza ambapo vurugu zilikuwa kuanzia TARI Marathon na sasa tumeendelea katika uzinduzi mwingine wa kuweka jiwe la msingi la makao makuu ya TARI katika mji pale wa Mtumba. Basi mambo ni mengi kwa kweli. Hii yote katika kuhakikisha kwamba miaka 10 ya TARI inasherekewa vyema, ambapo tangu mwaka 2016 na sasa 2026 hiyo tayari imetimiza muongo huu mmoja taasisi ya utafiti TARI. Basi mengi utayapata, lakini kwenye hili hebu tujiunge basi tumsikilize Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba wakati akiweka jiwe la msingi kuzindua ofisi makao makuu ya ofisi ya TARI katika mji wa Mtumba, mji wa serikali Mtumba. Na hapa ilikuwa ni sherehe, hafla maalum katika zoezi hilo. Karibu tumsikilize Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba.
Ambapo tulikuwa kule kwenye makao makuu ya TARI. Ndugu viongozi, sekta ya kilimo imeendelea kuwa na mchango mkuu katika uchumi wa nchi yetu, na Mheshimiwa Waziri ameelezea vyema jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali yake anayoiongoza amechukua hatua za dhati kuonesha umuhimu wa sekta hii, hasa kwa kuongezea uwekezaji katika sekta hii. Tumeona si tu bajeti ya kawaida ambayo ilizoeleka, ambayo Mheshimiwa Waziri amesema ya takriban bilioni 270, 290 hivi, lakini Mheshimiwa Rais amechukua hatua za kufanya mageuzi kwenye sekta hii ya kilimo, na leo hii tumegusa sehemu tu, lakini Mheshimiwa Waziri tungempa fursa ya kuelezea mageuzi yote ambayo yamefanyika kwenye sekta ya kilimo. Ninyi pamoja na Watanzania wengine wote mngekubaliana nami kwamba kwenye sekta ya kilimo Mheshimiwa Rais amechukua uelekeo sahihi na kasi tunayoenda nayo ni sahihi, na tunaamini tutakuwa na matokeo sahihi. Mengine Mheshimiwa Waziri ametoka kuyasema, sina sababu ya kuyarejea, lakini kwa msisitizo tu, kuwekeza kwenye utafiti ni njia sahihi ya kufanya mageuzi katika sekta husika. Tumetoka kufanya uzinduzi wa makao makuu ya taasisi yetu ya utafiti wa kilimo, na pembeni yake kuna jengo ambalo limeshakwisha kukamilika la maabara, kuonesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anamaanisha kwa dhati kuhusu kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo. Pana maabara ya kisasa. Kwa taasisi, kwa nchi zingine maabara ile ingekuwa katika moja ya vyuo vikuu vya nchi hiyo, ingekuwa kama moja ya faculty kwenye chuo kikuu, lakini ni maabara ya wizara na iko hapa makao makuu ya nchi. Lakini tumeona pia makao makuu ya taasisi ya utafiti. Nilipotoka pale nilikwisha kusema, sitarudia, lakini hiyo ni sehemu tu. Ukienda kwenye mbegu, uwekezaji unaofanyika ni wa uelekeo sahihi kama ambavyo tumeona pale. Ukienda kwenye umwagiliaji, nilikuwa naona pale ambapo vimeorodheshwa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitekelezwa. Umwagiliaji, tuna miradi mingi ya umwagiliaji nadhani kuwahi kutokea tangu nchi ipate uhuru. Hiyo ni ishara ya dhati ya uwekezaji na dhamira ya dhati ya kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo.
Watumishi wetu Walikuwa wanabanana, na hasa kwa sababu tulikuwa na majengo yale madogo ya muda wakati wa kuhamia Dodoma. Lakini sasa hivi ukiwaona wanatabasamu, na leo asubuhi wameanza na riadha marathon, wala hawajataka hata kurudi. Ukiona hizo t-shirt ni wamekaa kusubiria wamalize ratiba, kwa sababu ofisini wanapata muda wa kufanya kazi kwa nafasi, na mambo yanavyoendelea namna hii wana uhakika kwamba muda si mrefu maeneo yote yakikamilika mambo yatakuwa mazuri sana. Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlituagiza tuhamie Mtumba, nikuhakikishie tumeshahamia Mtumba. Na nikwambie huyu katibu mkuu na manaibu katibu wakuu waliponiambia tunahamia Mtumba siku hiyo ya kwenda kuripoti, niliwaangalia nikasema hawa jamaa hawana maana, wanataka wanipeleke kwenye gofu, kwa sababu wiki tatu tu nyuma walinipeleka nikaona mambo yalikuwa bado bado. Lakini baada ya kutoka pale ndani ya wiki tatu nilipoenda nilikuta ofisi inafaa kuhamia na ina mvuto, na kwa kweli nilipiga picha ambayo nimeiweka nyumbani ukutani kuonesha kwamba sasa niko kwenye jengo la heshima lenye hadhi ya Wizara ya Kilimo nchini. Tuna taasisi zetu. Lile jengo uloenda kule la TARI tumelijenga pale, lakini tulikuwa tumeanza kujenga jengo la awali ambalo sasa linaenda kuaccommodate taasisi zetu tatu. Moja inaitwa COPRA, nyingine inaitwa NFRA pamoja na CPB au bodi ya mazao mchanganyiko. Na jengo liko hapa Njedengwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukipata muda tungeenda napo, tuna mazingira ya kuonesha kazi inayofanywa na serikali. Lakini sio hiyo tu, leo tumetoka kuweka jiwe la msingi la jengo la makao makuu ya TARI ambalo tunalijenga kwa mwaka mmoja na chini ya fedha za Watanzania zinazotokana na mfuko wa maendeleo ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo lile Mwenyezi Mungu akitupa uhai mwezi wa kwanza tungetamani urudi ulizindue kabisa ili jamaa waingie kuanza kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jengo hili kuna taarifa zifuatazo. Kwanza, jengo hili tunakushukuru sana, linafadhiliwa na mfuko wa maendeleo ya kilimo ambao unakumbuka mwenyewe ndio ulifungua mfuko huu, kwa hiyo matokeo yake unakuja kuyaona. Jengo hili litakuwa na thamani ya shilingi takriban bilioni 7.5 na hadi sasa mkandarasi tumemlipa shilingi bilioni 2.2. Na jengo hili ni la tulikubaliana liwe ni ujenzi wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kinachofurahisha ni kwamba jengo hili linasimamiwa na wakandarasi wazawa na mtaalamu elekezi ni mzawa.
Tambua soko. Ukishatambua soko, basi wewe zalisha tu kwa tija, ili basi kuelekea dira 2050 mambo yawe super. Ni vipando hivi vya TARI. Hii ni zabibu ambayo maarufu sana hapa Dodoma. Ni shamba la TARI. Wamefanya tafiti kuanzia tafiti ikachukuliwa mbegu ikaletwa shambani. Hiyo ndio tunasema tumetambua soko na tunazalisha kwa tija kwa sababu ni mbegu iliyofanyiwa utafiti. Pamoja ni kauli mbiu ya mwaka huu 2026 ya maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja hivi vya Daktari John Malecela. Basi hapa Nzuguni mengi yamepatikana kwa sababu TARI wametusaidia sana katika kuongeza tija na uzalishaji katika mazao ya kilimo. Kumbuka kilimo ni biashara na ajenda ya 1030 kilimo kuwa biashara, basi TARI ndio na mchango mkubwa sana kwenye hili. Na maana tumeshatambua soko, sasa tunazalisha kwa tija na kuelekea dira 2050 tunakamilisha haya. Nikushukuru sana mtazamaji, na hii ni NANENANE Special toka hapa viwanja vya Nzuguni, Daktari John Malecela na mimi Salum Kambala. Kumbuka ni NANENANE Special na Channel 10.